Hello guys, najua mmekuwa mkifuatilia vizuri hii story ya Kururia na Kiengei, lakini sasa mimi hapa nimekuja kwa sababu ya ukweli. Nimekuwa nikifuatilia na nimekuwa nikifanya uchunguzi wangu vizuri kabisa, but leo nimekuja na ukweli kabisa. The whole truth is here with me. Uchunguzi wangu nimefanya nikafika mwisho, nimeshajua kila kitu about hizo post zenye Kururia amekuwa akipost from scratch, ile post yenye alianza nayo mpaka penye amefika saizi. Nimejua ukweli wote umejulikana na kila kitu niko nayo. Nataka twende step by step ndio mjue huyu jamaa amekuwa namna gani na anafanya nini. Nataka tujue ukweli wote sahi sahi, usikae mbali. Ukiangalia kwa posti ya kwanza, anza tu vizuri. Ukiangalia kwa ile posti ya kwanza yenye Kururia aliweza kupost about Kiengei, hiyo posti yote kuna hili tusi ilikuwa ndani yake, inaitwa jangili. Alitusiana jangili kwa hiyo posti ya kwanza. Kururia alitusiana jangili. Kwa posti ya pili, tukikuja kwa posti ya pili kutoka pale nyuma kabisa, alitusiana nugu na akatusiana tena jangili, akarudia tena jangili, alafu akatusiana pusi, alafu akatusiana ngoma, alafu pia akatusiana ngui.
God have mercy upon us.
Hiyo ni posti ya pili kutoka huko nyuma. Kuna hii posti nyingine ambayo ilikuwa inafuata, tunaona alitusiana nugu ama kanugu, alitusiana kwa hiyo post kanugu, alafu akatusiana tena ngui kwa hiyo post. Alafu kwa hiyo post nyingine ilifuata akatusiana ngui.
God have mercy upon us.
Hapo tunaelewana, tunaenda vizuri. Kwa hiyo post nyingine akatusiana ngui na tena akarudia tena vizuri, akaitana tena ngui. Tunaendelea vizuri. Kwa hiyo post nyingine akaitana ngoma, akaona hajaridhika na ngoma moja, akatusiana tena ngoma. Ngoma ngapi? Mbili kwa posti moja. Tunaendelea vizuri. Kwa hiyo posti nyingine tunaendelea tukikuja tukipanda juu. Kwa hiyo posti nyingine akaitana ngui, akaona ngui moja si haitatosha, akaitana ngui ingine tena. Hizo ni ngui ngapi? Mbili. Akaona ngui ngui haijatoshea, akaongeza chokora kwa hiyo post.
God have mercy upon us.
Alafu kuna hii post nyingine yenye ilikuwa inafuata, akaona ya kwamba hizi ngui zenye ameita zote hazijatosha, akaitana tena ngui, akaona sio enough, akaona harudie tena, akaitana ngui, ngui mbili tena kwa hiyo post nyingine hiyo moja, akarudia tena ngui ingine. Alafu kuna hiyo post nyingine aliitana pusi kwa hiyo post, akaona pusi haijatosha, akaona asindikize na jangili, akaongeza jangili. Sasa kwa hiyo post nyingine tukaona ametusiana tena ngui,
God have mercy upon us.
akaona ngui ndio mzuri tu kabisa, atusiane na ngui. Kwa hivyo tunaona ngui moja kwa hiyo post. Alafu pia kwa hiyo post nyingine ilikuwa inafuata, akamuita kwanza, hiyo aliongea na Kizungu akasema senseless witch. Yaani ni mrogi mwenye amake sense. Ni mrogi mwenye amake sense kwa hiyo post. Kwa hiyo post nyingine akaona arudie hii, akaitana tena pusi. Alafu huko kwingine akaona hapana, akaitana shindwe, na akarudi akaongeza akasindikiza na ngui. Alafu kwa hii ingine nikaona ameitana tena ngui, akaona ngui haijatosha, akaongeza tena pusi.
God have mercy upon us.
Hii tunaendelea vizuri kabisa. Akaona tena kwa hii post nyingine hizi ngui zote zenye ameitana hazijatosha, akaitana tena ngui, akaona asindikiza na ingine tena ngoma kwa hiyo post. Akaona hizo hazijatosha kwa hiyo post nyingine sasa tena akaitana pusi kwa hiyo post nyingine. Tunaendelea, mnatega masikio. After kwa hiyo post kuitana pusi, kwa hiyo post nyingine tena akaona ngui hazijatosha, akaitana tena ngui. Na kwa hiyo nyingine tena akakuja akamsindikiza. Kwa hiyo baada ya kuitana ngui akakuja akaisindikiza na ngoma saitani yani. Akaitana tena kwa hiyo.
God have mercy upon us.
Alafu akaona tena kwa hiyo post nyingine akaona ngui hazijatosha, akamuongeza kwanza in capital letters ngui, ngui in capital letters, akaongeza hiyo. Alafu akaona haijatosha, akakuja akaongeza Mumaraya Njorwa. Are we going together? Tuendelee pamoja. Akaona hizo hazijatosha, akakuja akaongeza kwa post ingine nugu. Akaona nugu si mzuri sana, wacha asindikize na kitu ingine. Akasindikiza na jangili na akakuja akamalizia bonoko, yaani fake bonoko. Alafu kwa post ingine ambayo ni ya mwisho tunakuja kuona ameitana tena nugu. Akaona nugu zinaweza kimbizana na kitu kingine hapa ambayo inaitwa ngui, kwa hivyo akaitana ngui. Alafu akamalizia na kusema kiumbani. Kiumbani ni kusema mtu mwenye anapenda kuba wanawake. Anachukua wanawake wale wengine, wale wengine. Shida ni problem. Sasa tukifanya hesabu kulingana na uchunguzi yangu yote, nimekuambia mimi nimefanya uchunguzi yangu nimemaliza. Kulingana na uchunguzi yangu yote yenye nimefanya kwa hizi matusi zote ambazo ziko hapa, nimeona ngui ni 18. Ngui ni 18. Alafu nikakuja nikaona jangili ni 4, ni 4. Ameitana jangili mara 4. Nikakuja nikaona ameitana nuhu mara 4. Nikakuja nikaona tena ameitana pusi mara 5. Nikakuja nikaona tena ameitana ngoma mara 5. Sasa kwa hizi matusi zote, ile ambayo imeshinda kwa hii matusi yote ni ngui. Ngui ndio imeshinda kwa sababu ameitana mara 18, ametusiana mara 18. Ngui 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 mara 18, ameitana mara 18. Alafu inafuatwa na pusi zikiwa zimeshikana na ngoma ambazo ameitana mara 5. Alafu ya mwisho ikakuwa ni jangili zikiwa zimeshikana na nugu ambazo ametusiana mara 4. Sasa hapa number 1 ni ngui, number 2 ni pusi na ngoma, number 3 ni jangili na nugu. Hiyo ndio uchunguzi ambayo nimekuwa nikifanya na niliwaambia lazima ukweli ipatikane. Na sasa nimekuja kupata ukweli wa hii mambo yote ama posti zote zenye Kururia ama Njoroge amekuwa akipost. Hiyo ndio kuko. Nimewambia lazima nikuje na ukweli, na ukweli ndio hiyo. Shida ni problem. Shida ni problem kabisa.